Yes, karibuni ndugu waandishi wa habari wa vyombo mbalimbali ambao mmeweza kuitikia wito wetu, japo hatukuposti sehemu yoyote, lakini tulikuwa tuna jambo kubwa ambalo tulihitaji vyombo vingi vya habari Tanzania viweze kuwa pamoja nasi. Lakini kwa wale ambao wametukimbilia ndugu zetu tunawashukuru sana, lakini jambo kubwa ambalo leo tumewaita nadhani tutaenda kulifahamu muda mchache tu, lakini kikubwa mimi sio muongeaji sana, niko na kijana wangu ambaye nawaomba Watanzania na Afrika kwa ujumla, dunia iweze kumpokea. Anaitwa El Paste from Congo. Anaitwa El Paste from Congo. Kwa hiyo yeye kidogo naye atajielezea kwa ufupi na atatoa nini ambacho kilikuwa kimetusababisha leo hii tuwaite ndugu waandishi wa habari. Karibu sana ndugu yangu.
Yeah, asante, asante, asante kaka. Mimi kwa jina naitwa El Paste from Congo DRC. Ni msanii kutokea Congo, tunaimba muziki, tunafanya muziki wa hip hop, tunafanya muziki ama piano, ndio hivyo. Ni msanii kutokea Congo DRC.
Ya, na kama alivyojitambulisha kwa ufupi, ni msanii ambaye anafanya aina tofauti za mziki na anatokea Kongo. Mimi nipo hapa mbele nasimama kama meneja na nasimama kama mtu ambaye nasimamia vitu vyake mbalimbali ambavyo anavifanya. Ana vitu vingi ambavyo anavifanya na tayari ameshavifanya, na kitu ambacho leo tumewaita kikubwa zaidi, El Paste anatoa misaada mbalimbali ambao misaada hiyo inawagusa watu wenye shida mbalimbali, hasa wale ambao tunaona wanasimama barabarani. Yes, kama nilivyoambia kwamba El Paste anatoa misaada mbalimbali ambayo kama tunavyoona baadhi ya klipu ambazo zitakuwa zinapita kwenye hizi interview, hizi ni moja ya vitu ambavyo tulianza kwa mfano wa sisi kuwaonyesha Watanzania kitu ambacho El Paste aliniambia kama meneja wake tukifanye. Nadhani tulipitia Morocco, tulianza kugawa misaada ya pesa taslim na baadhi ya vitu kama sukari, sabuni na mahitaji mbalimbali ambayo ndugu zetu kama wale wanayahitaji. Kwa hiyo El Paste aliniambia, bana, natokea Kongo, lakini ili niweze kuwaonyesha Watanzania niko nao pamoja, naomba tutoe misaada. Kwa hiyo tulikuwa tunapita tukitoa hiyo misaada mbalimbali, nadhani tutaona kwenye hizo klipu tumetoa baadhi ya pesa, na pia bado anaendelea. Nadhani tutakuwa tuna waandishi wa habari sasa mwezi wa 6 tutakuwa tunatembea na baadhi ya waandishi wa habari kwenye hospitali mbalimbali na ndugu yangu El Paste tukiendelea kutoa hiyo misaada. Hilo ni jambo la kwanza ambalo tumewaitia leo juu ya ndugu yangu El Paste. Jambo la pili, El Paste ana kazi kubwa kwenye mziki wetu wa Tanzania kuufikisha sehemu kubwa zaidi kwa kupitia kazi yake ya Kongo. Amefanya kazi na Chino Kid, ambao tunajua Chino sasa hivi ni kijana wa moto sana. Kwa hiyo kuna kazi yake ambayo soon baada ya mwezi huu kuisha tutawaletea video yake na audio. Pia tuna project na Gigi. Kwa hiyo hivi vitu vyote nadhani El Paste mwenyewe atawaeleza hapa leo hii. Na mimi nimekuwa kama mfunguzi tu wa jambo hili. Karibu sana El Paste.
Yeah, asante, asante, asante kaka. Kuhusu mambo ya msaada, gisi tulipata idike, ni vizuri ukikuwa unapata kidogo, ni vizuri kukula na wenzetu, ni vizuri sana. Ndio uliona tulipata ID, ni vizuri ke hapa leo Mungu anasaidia ka kitu kidogo kanaonekana, ni vizuri tuende tukule na wenzetu, tunanunua masabuni, mavitu vidogo vidogo, tunaenda tunaleta leta msaada gisi tu manager anaelezea hapa. Na vitu vingine, mimi nilitokea Kongo kuja huko kufanya muziki wangu, na gisi nimefika hapa na collab na Chino mwezi wa 5 hapa ndio tutaachilia video na project nyingine tuko na Gigi, gisi tu hapa manager anaelezea kila kitu. Samahani kidogo kwa mimi Kiswahili nasumbua kidogo, lakini
Yeah, kama tunaweza tukaona tutaona kuna mgeni ambaye huenda hatukumtambulisha, pia ni familia. Ni tuna brother yetu na atajitambulisha ni nani, lakini tuko naye ndani ya familia yetu ya El Paste Foundation. Nadhani ili sitaki kuliweka sana mapema, tuna taratibu za kiserikali kulisajili hiyo Angels ambayo tutakuwa tunatoa hiyo misaada. Kwa hiyo tuko kwenye taratibu za mwanzo ambazo tutaenda nazo, lakini brother hapo ungejitambulisha ili nao Watanzania waweze kufahamu zaidi.
Okay, asante sana manager. Kwanza namshukuru Mungu kwa kuweza kunipatia nafasi ya kuweza Na mimi kuongea machache. El Paste ni rafiki yangu, ni rafiki yangu ambaye nimemjua kwa muda mfupi, umeona. Sema ni bahati sana watu kama hawa kuja katika nchi fulani labda wanaanza kutoa msaada, umeona. Ni watu wachache sana ambao wanaweza kufanya kitu kama hiki, umeona.
Sure.
Najua tu ni mwanzo, umeona. Kama ni mwanzo amefanya hivi, basi na imani kutakuwa na mambo makubwa, umeona. El Paste ni msanii, umeona, from Congo kama jinsi alivyoweza kujitambulisha, na pia ni moja kati ya watu ambao wameniinspire, umeona, wameniinspire. Japokuwa mimi mwenyewe ni mwanamuziki, mimi mwenyewe naimba japokuwa bado, ila nina ngoma zangu ambazo nafikiri Mungu akijalia tunaweza tukafanya kazi pamoja. Kwa hiyo ni rafiki yangu, ni msanii mwenzangu, mimi mwenyewe ni mwimbaji. Nafikiri naweza nikajitambulisha jina langu ambalo Watanzania wanaweza wakanifahamu kwa sasa hivi. Kwa majina halisi ya kwangu mimi naitwa Emmanuel Ladislaus Konjani. Ila kwa jina la kisanii nitatumia kama jina la Ima Kelly. Kwa utakuwa najulikana Watanzania wataweza kunitambua kama Ima Kelly. Kwa El Paste ni rafiki yangu, ni kama nilivyosema, ni best yangu. Katika tasnia ya muziki tutakuwa pamoja. Nashukuru sana manager kwa kunipatia hii nafasi. Kwa hiyo machache nafikiri anatosha sana.
Yeah, basi kama ndugu waandishi mlivyosikia kutoka kwa brother pale, yeye ni familia yetu, pia anafanya sanaa, lakini yuko na El Paste, yuko na mimi. Timu yetu itakuwa kubwa, bado tunaendelea kuwahitaji watu wengine wenye mawazo mbalimbali wa Tanzania na wasiokuwa wa Tanzania waweze kujoin nasi, lakini tuna plani ambayo Mwenyezi Mungu atatujalia. Nadhani tuko kwenye mazungumzo na Sharobalo wa Instagram, nadhani tulikuwepo kwa ajili ya ufunguzi wa duka la El Paste, nadhani litafanyika mnamo mwezi wa 5 kwenda mwezi wa 6. Kwa hiyo tunataka tutoe ajira. Nadhani kijana amekuja na amekutana na mtu sahihi. Kwa hiyo tunataka tutoe ajira kwa wadada, tutoe ajira kwa vijana wenzetu, tutoe ajira kwa kila engo. Yaani El Paste amekuja sio kwa ajili ya kumfaidisha mtu mmoja tu, labda kwa producer au kwa wasanii. Anataka kugusa kila engo. Ndio watu tunaona leo yuko na Mzungu Snei. Mzungu Snei ni ana hali ya albinism, lakini anaishi naye vizuri, anaishi naye, anafanya naye kazi. Kwa hiyo ni mtu ambaye hachagui mtu yoyote. Kwa hiyo mimi kwanza shukrani yangu kubwa kabla sijakaribisha maswali kwa El Paste kuniamini na kuweza kunipa nafasi ya kusema huyu ndo meneja wangu na nitakuwa naye kwa namna moja au nyingine. Ametoka Kongo, sina hata mwaka naye wala hatuna miezi 6, tunaweza tukawa tuna miezi miwili mitatu, lakini ananikubali, ananisikiliza, ananiheshimu na anafanya kile ambacho mimi namwambia. Kwa hiyo nashukuru pia kwa hilo, ila Watanzania waendelee kumsupport huyu kijana sana. Kwa hiyo tunakaribisha maswali kwa waandishi wa habari. Pia nivishukuru vyombo vya habari ambavyo vimeweza kufika hapa, nikivitaja kwa majina, na wengine ni ndugu zangu, rafiki zangu, tukianzia na Our Stand TV, shukrani sana kwa kufika. Pia ndugu yangu Mr. Mapromo naye shukrani sana, rafiki yangu kabisa wa faida kabisa, nadhani TV yake watu wakiangalia wanaijua, sehemu yoyote kwenye makokoto lazima tukutane. Kwa hiyo nakushukuru sana ndugu yangu Bongo Trendi, Fresh TV na wengine ambao wako njiani sasa hivi wanakuja, Bongo Touch, Rick Media na wengine. Kwa hiyo tunawashukuru sana. Kwa hiyo karibuni, tunakaribisha sasa maswali.
Asante kaka, na nilikuwa na kitu kingine ya kuongeza.
Yeah.
Tulikuwa naomba sana tu gisi kaka nasema pale support tu ya Watanzania kutusapoti, kutuombea sana, na Mungu atuongeze tu akili tu ya kujua tu kutunza mambo iende vizuri.
Kabisa. Iende vizuri yeah.
Ndio kitu cha muhimu tuko naomba hili, na tuko tu pamoja, hatuwezi kuachana. Kidogo tunapata tunakula na familia.
Tunagawa.
Hii ni familia, tuko familia.
Sure.
Na kama ma sponsor itaweza kuja kutusapoti, tushikane mkono tena, ipande tena, itakuwa tena vizuri zaidi.
Yeah.
Kwa hiyo tuko najipambana tu sisi vijana kama sisi, tunafanya kazi, hela zako unapata hata kwa mwezi hivi, au unawaza acha tukule na familia. Asante sana kabisa.
Karibuni mwenye maswali, nadhani El Paste alikuwa anazungumzia kwenye upande.